Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Sasa hivi ukanda huu wa Afrika Mashariki kumekuwa kuna migogoro mingi sana. Ukiangalia Kongo sasa hivi hawana amani. Wewe unaona wapi mchango wa wasanii wa Injili kuhubiri amani na kuleta nafuu kwenye haya?
Muziki wa Injili ni muziki wa kiroho. Ni muziki ambao unawakumbusha watu kuhusu upendo, unawakumbusha watu kuhusu kujitambua, unawakumbusha watu kuhusu kuzingatia utu. Huwa tunasema ubuntu, utu. Utu kwa maana ya kujitambua wewe ni binadamu, kwa una kila sababu ya kupata nafasi ya kujitengenezea maisha yako, lakini pia kuwa sehemu ya maendeleo ya mwenzako pia. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kutokumnyang'anya, kutokuwa mwizi, kutokumsengenya. Utu ndio uko hivyo. Utu ni kujiona wewe katika viatu vya mwingine. Sawa? Kwa hiyo mziki huu umekuwa ukisaidia kuheal, kuponya, kutuliza nafsi, kwa sababu hizi ni nyimbo za kumtukuza mweza wa yote, Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unamtukuza, kama ambavyo amesema Dr. Ishengoma kule ndani, alisikia kanisani Jumapili iliyopita kwamba hii miziki ni sana kusali mara mbili. Ni ukweli kabisa, kuna sala ndani yake, kuna ujumbe ambao unaupata na kutuliza moyo wako na unakuwa ni binadamu mwema. Mziki wa Injili unachagiza kwa kiasi kikubwa kwenye hilo. Bila shaka mzee wangu atakuwa na la kuongezea hapo. Karibu.
Tuongezee baba.
Kwa umri wangu na ninavyoifahamu Afrika Mashariki na Kati, wako watu waliotuletea mipaka na wakatufarakanisha, wanasema divide to rule. Sasa tusiogope, tukaze buti. Kile kinachoendelea kufanyika na kutendeka sio akili zao, wako walio nyuma ya hilo jambo, na tusimtwike kiongozi yoyote lawama, kwa sababu Mungu anasema tuwaombee. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, anasema kabla ya mambo yote anataka dua, sala, maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa wenye mamlaka na viongozi, ili tuishi kwa amani. Hili ni jema na linampendeza Mungu. Tuongeze magoti bila kuangalia dini zetu, tumwambie Mungu enough is enough. Umeweka rasilimali Kongo, umetupa viongozi, maana hakuna kiongozi ambaye hakutoka kwa Mungu. Na kiongozi ni mwanadamu, ana upeo, ana limitation ya kufikiri, kupanga na kutenda. Kwa hiyo anaweza akafikiri kumbe akakosea, anaweza akapanga ikawa faida. Sasa sisi ndo wakombozi wa yale yote ambayo hatuyataki. That's it.
Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.